Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Februari 27 ya mwaka 2019. Karibu mtazamaji wa MCL Digital kwenye MCL Magazetini, nafasi ambayo tunakupa ya kufahamu japo kwa uchache kilichoandikwa kwenye magazeti yetu ya Mwananchi na Thecitizen. Kwa leo ndio tunayo, na mimi ni Exaudi Mtei. Tuanze moja kwa moja na gazeti letu la Mwananchi. Habari yake kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele ni habari ya masikitiko ya kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba, ambaye alifariki jana jioni na kutangazwa rasmi kwamba amefariki dunia. Habari hiyo nzima imeandikwa kwenye Mwananchi kwa upana wake, lakini pia maneno mbalimbali ya watu ambao wamemzungumzia kiongozi huyo au mwanaharakati huyo wa maendeleo Tanzania. Habari hiyo nzima kwenye Mwananchi. Lakini habari ya pili, Mwananchi wameandika maiti iliyokaa mochwari kwa siku 267 yazikwa. Utaisoma pia kwenye Mwananchi, ni kutoka pale Mbeya. Lakini habari ya tatu wameandika Dr. Mahiga asema serikali haijafikia mwafaka kusaini mkataba wa EPA. Utasoma kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Dr. Mahiga. Habari nyingine kutoka Mwananchi leo wameandika Samia akerwa na tatizo la mimba za utotoni kanda ya Ziwa. Utasoma kauli nzima ya makamu wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu ubebaji wa mimba kwa watoto wadogo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi la leo, lakini pia katikati ya gazeti lako kuna jarida lako la siasa. Utapata habari nyingi sana, makala za siasa leo zikiwa na habari moto moto. Tuangalie upande wa Thecitizen. Habari yake kubwa leo ameandika CUF ya Maalim yaiangukia mahakamani kuelekea kutolewa kwa hukumu ya kesi ambayo wanapambana mahakamani. Utasoma mwendelezo mzima wa kesi yao kati ya CUF ya Maalim na CUF ya Lipumba, utasoma kwenye Thecitizen la leo. Lakini habari nyingine ya pili wameandika bei ya kuku na samaki ya panda wakati mabucha au maduka mengi ya nyama mkoani Mwanza akiwa yanafungwa kwa na mgomo wa wauza maduka hayo wa nyama. Unaambiwa bei ya kuku na samaki imezidi kupanda kwenye mkoa wa Mwanza. Utasoma habari hiyo nzima. Chanzo cha mgomo wa wauzaji wa nyama pale Mwanza pia kimeandikwa kwenye habari hiyo, utasoma kwa undani zaidi. Lakini pia Thecitizen wameandika kwa undani habari ya maiti iliyokaa siku 267 mochwari na kisha jana kuzikwa. Utasoma historia hiyo ndefu ya maiti hiyo, nini ambacho kilisababisha wanandugu kukataa kuzika maiti ya ndugu yao. Hiyo ni kwa upande wa Thecitizen kwa leo. Katika upande wa habari za michezo kwenye magazeti haya mawili wameandika habari kubwa, lakini kubwa ni kuhusu michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo jana imeendelea pale mkoani Iringa baada ya timu ya Simba kuendeleza mwendelezo wake mzuri wa kula viporo vyake baada ya kushinda magoli 3-1 dhidi ya Lipuli FC ya pale Iringa. Magoli ya Clatous Chota Chama na Meddie Kagere yakatosha kabisa kuifanya Simba kuchukua pointi zote tatu kwenye mchezo huo akiwa pale mkoani Iringa. Habari nzima, mwendelezo au uchambuzi wa mchezo huo kwenye Mwananchi na Thecitizen wameandika habari hiyo. Lakini habari ya pili ambayo pia kwenye magazeti haya ipo ni baada ya mwamuzi Mtanzania Eden Mbaga kufungiwa maisha na shirikisho la soka duniani FIFA. Utasoma habari hiyo, amezungumza nini, ameandika Mbaga atoa neno kufungiwa FIFA. Utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Matokeo mengine mengi ya ligi mbalimbali zinazoendelea duniani, lakini pia usajili na tetesi zake zote kwenye michezo utasoma kwenye magazeti haya mawili ya Mwananchi na Thecitizen kwa undani wake. Hapo ndio tumefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa leo, lakini taarifa hizi zinapatikana popote pale ulipo kununua magazeti haya mtaani kwako, lakini pia tovuti za magazeti haya kwa majina hayo hayo unaweza ukasoma, na mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi ya wewe kusoma taarifa hizi na kuzipata kwa undani kabisa. Lakini ni kushauri pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambayo unatazama kwa sasa. Unaweza ukaona habari hizi zote kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi ni Exaudi Mtei, kutakie asubuhi njema.